Aisee, mambo vipi? Leo ni makala nyingine inahusiana na nyimbo ya Diamond Platnumz, kijana wa Tandale, na nyimbo yake mpya inayofanya vizuri sasa hivi si nyingine bali ni nyimbo ya Yatapita. Aisee bwana, Diamond Platnumz bwana, huyu bwana amefanya kitu kikubwa sana, na kwa baadhi ya nyimbo zake sana amekuwa akizitendea haki. Yaani amekuwa akizitendea sana hususan katika nyimbo yake mpya Yatapita. Ni nyimbo bwana ambayo kwa kweli imegusa mioyo ya watu sana katika ulimwengu, sio Tanzania tu lakini pamoja na Afrika na nchi mbalimbali za dunia. Nyimbo hii bana, I say Diamond bwana ametisha kutokana na kwamba matukio aliyokuwa ameyapangilia katika video hiyo bwana, kwa kweli ametisha. Tukio la kwanza ambalo lilifanya video hii kwa kweli kupendwa na watu wengi sana ni pale Diamond Platnumz alipokuwa amekaa na kusubiri ujira wake, lakini pia tunaangalia bosi wake, tunaona alimgasigasi na kumsumbua pale, wewe kwa nini unachelewa? Lakini Diamond kwa sauti ya huzuni na sauti ya upole na ya unyonge ambacho iliwapelekea watu wengi sana kupenda sana hicho kipande ni pale Diamond Platnumz alipomjibu kwa sauti ya unyonge na ya upole na kumwambia ati mbona mimi sijachelewa, mbona mimi nimewahi. Yaani kipande hicho bwana, yani kilikuwa kimewapatia watu feelings mbalimbali ambazo walikuwa wakijiuliza maswali mengi mengi sana na kusema kwamba da, saa nyingine bana watu maskini au unapokuwa unaigiza katika sehemu maskini labda hivi na hivi unakuwa unanyanyaswa na kupewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona Diamond Platnumz bana alitupiwa fedha, lakini baadaye alichukua ile fedha na kuondoka. Asi bana watu wengi sana wamempongeza sana Diamond Platnumz na viewers wengi sana ambao tunaona wamepatikana katika nyimbo hiyo, viewers zaidi ya milioni 1, sio kitu kidogo kwa kweli. Diamond Platnumz yani kwa ile nyimbo ametisha, yani kama ametisha kwa sababu, lakini pia tunaangalia kwamba Diamond Platnumz huyu bwana yeye amekuwa na akipangilia matukio mbalimbali katika video yake Yatapita ambayo imepelekea video hiyo kufanya vizuri. Kipengele kingine ni kile ambacho walipokuwa wakipika chakula wamepata kitu kidogo chochote cha kuweka kitu chochote kitu, lakini tunaona paka pale chukua ile chakula na kuondoka nacho na kuanza kukila pale, wakabaki wamezubaa. Lakini pia kitu kingine bana, ni screens ambayo nyingine ambayo Diamond Platnumz kipindi anaingia kwenye gari na kuondoka na kumwacha mwenzi wake pale, lakini tunaona alipogeuka kichwa kuangalia kwamba amemwacha mpenzi wake pembeni, aligeuka na kupitia dirishani na kurudi. Hapa inaonyesha hali fulani hivi nyingine tena ya kujali na ya upendo. Kwa bwana, vipo vitu vingi sana ambavyo katika screen hiyo ya Diamond Platnumz za nyimbo yake Yatapita ambayo imefanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri sana bwana. Big up sana kijana wa Tandale Diamond Platnumz, Nasib Abdul kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Bigambo TV tunawapongeza kwa kazi nzuri, ni video nzuri na inafanya vizuri. Kwa hivyo bwana, endelea kuchapa kazi bwana. Isemi bwana, mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo, lakini pia endelea kuwa na mimi katika vipindi vingine. Nitakuletea makala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya burudani. Usikae mbali, lakini endelea kuburudika na Bigambo TV.